Uchebe wa Yanga uko vizuri?
Niko poa kabisa, nashukuru Mungu.
Umenyongea wakati goli 7 tumeshuhudia hapa leo, unanyongeaje?
Sijafurahi, unajua mimi nilikuwa nimetarajia hapa tunashinda 20, 15. Sasa hizi 7 hizi, unajua sometime moja si nataka magoli mengi. Hizi 7 7 tushazichoka. Tushashinda 8 mechi iliyopita. Mechi hii unashinda 7, unashindaje 7 hii?
Yaani hujaridhika kwa Uchebe wewe.
Sijalizika, ilibidi tupige 15.
Yaani mpira wote ambao umecheza wewe bado hujaridhika?
Hii ilibidi tupige 15 kwa sababu iliyopita tumepiga goli 7, goli 8. Hii tubidi tupige 15, at least hata goli 10 zingefika ingekuwa poa. Wiki ni ndogo. Tukipata hapa wiki watoto wadogo tunawafundisha mpira. Hii system kubwa inatakiwa ufundishe watu kucheza mpira na uwafundishe pia watu wanafungaje magoli. Kwa lazima ufunge magoli mengi ili nao wajifunze. Wakikutana timu zingine huko nao wafunge nyingi.
Kennedy Musonda umemuona, lakini goli 2 akitupia kazi ya zile 7.
Hey, usizungumzie huyo mtu. Huyo balaa. Huyo jamani mashine ya kazi. Hey, mechi 3 ana goli 2, ana assist 1. Fundi wa mpira. Ana tachi nyingi sana uwanjani. Mikimbio ya kistriker kabisa. Yaani kilichobaki hapo ni fitness tu. Basi.
Pale Musonda fitness yake haijakamilika.
Haijakaa sawa pale. Kwa sababu kaingia katika timu ambayo ina mifumo mingine tofauti na kule alipotoka. Kwa hiyo akikaa kwenye mfumo wetu vizuri, sio yule unayemwona pale anaongezeka mara mbili. Unajua Yanga ni timu kubwa ambayo ukija mchezaji unakuja na yako afu tunakuongezea na vya kwetu. Kwa hiyo ukiongezea na vya kwetu tunakuwa wa moto sana. Si unaona kama udogo anayesumbua? Asingepata jeuri ile.
Dogo gani?
Faisal. Asingepata jeuri ile. Kaja katika klabu kubwa, unafikiri angekuwa Azam angekuwa anapiga makelele kama yale. Sisi tunakupa ustaa, tunakufundisha mpira, tunakupa na utajiri.
Na mikogo juu.
Yanga hiyo.
Niambie pia kuhusiana na Mamadou Doumbia, amepata nafasi dakika 45 za kipindi cha pili.
Nimeona mlikuwa na kabadi vivuli. Mashabiki wengine walijitokeza wa makolo mpaka vivuli.
Yaani Mamadou leo alikuwa anakaba mpaka
Mashabiki wa makolo walijitokeza tokeza, wengine wote walimaliza nje. Kawasubirisha sana. Piga mpira mwingi sana. Beki ya mpira inaonekana tu uwanjani. Kwanza ujue kupasia pasi. Yule sio Inonga. Hapa na pale mpira avushi. Yeye anafikisha hata ukiwa kibada yani. Ukikaa Kariakoo anakupelekea hadi posta. Haisumbui. Mtaalamu.
wewe.
Yeah.
Sawa, na goli 7 ambazo zimepatikana tumeshuhudia Mzize pia David Bryson, Farid Musa pamoja na Dickson Ambundo. Lipi ambalo limekuvutia sana?
Wachezaji hao wamecheza katika kiwango cha kawaida sana. Hujazungumzia Messi. Tuna Messi uwanjani sisi.
Messi ni nani?
Sisi tuna Messi uwanjani.
Ni yupi huyo?
Unajua kama tuna Messi?
Sifahamu, ndo kwanza unaniambia.
Aziz Ki Messi. Yeah, anaitwa Stefan Aziz Ki Messi. Yaani yule anafanya vitu vya mpira. Akiingia tunaanza unajua mwamba huyo hapa.
Kazi wanayo.
Amefika. Yeah. Mtaalamu wa mpira analainisha. Na pale hatujawa na Mayele pale. Sisi sio kama Makolo. Sisi tunatia fili sio nani nani vimechi vidogo dogo kama hivyo naacha watoto wacheze cheze nao. Ila akicheza na Stefan Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Ni yani anafundisha na wengine watoto bali pateni pateni kidogo. Kucheza na Stefan Aziz Ki, kucheza na Messi sio kitu kidogo kidogo.
Sio cha kawaida.
Kucheza na Stefan Aziz Ki Messi sio kitu kidogo. Yaani tumewaheshimu, tumewapa mtu ambaye kidogo anawafunza vijana wao wakikua wawe kama yule. Sio naelewa, ndio maana tukamweka yule. Ila sio tuwekage. Unaona mechi iliyopita Smart alipumzika tu. Ni vitu vya kawaida.
Bwana Lasbona wa Yanga una lipi la kusema?
Mimi nina mawili ya kusema. La kwanza, nadhani umeiona mikimbio ya Kennedy Musonda. Utachagua mwenyewe ni mikimbio ya kuelekea movement za magoli au ni mikimbio tu ya kukimbia kimbia kama jamaa fulani alishawahi kutufunga akavua jezi dakika ya 12 tu. Salamu zangu za pili. Kuna mtu bwana, nimepita leo Instagram naona siwezi kuvaa jezi kama manyoka nyoka. Sasa huyo mtu aliyosema hivyo mimi sijui, lakini ni ana rasta fulani ambazo hazijaunga, kwa sababu tunazoea rasta za Yakuba zinabana, rasta za Shishimbi zinabana, lakini kuna mtu nimemwona na rasta zake chafu anasema hawezi kuvaa jezi ya manyoka nyoka.
Ni nani? Mtaje jina.
Sasa na sisi tunamwambia aendelee abaki huko huko avae jezi za waganga wa kienyeji, lakini ajue kabisa kwenye kikosi chetu kuanzia kwa Clement Mzize, Kennedy Musonda mpaka Fiston Kalala Mayele na timu yake nzima, hamna mtu anaweza akampa hata challenge ya namba Fiston Kalala Mayele kwenye timu yetu. Kwa hiyo yeye kama ni is up to yeye mwenyewe, kama hataki kuvaa manyoka nyoka avae rangi zake hizo za ushetani ushetani, sijui ni uganga uganga, lakini sisi kwetu hakuwa kwenye mipango yetu. That's why tujai kumapproach, hamna kiongozi wa Yanga aliingia kwenye deal. Kwa hiyo aache kujishtukia. Yanga tuna striker kama Mayele, Clement Mzize, bwana mdogo tu, mchezaji mzawa. Hatuwezi tukamfikiria striker wa namna ile. That's why ndio maana ameenda China. Ma striker wakubwa nao wajua mimi, wakitoka Tanzania wanaenda Morocco, Morocco la kuwa kama daraja, wanaenda Ulaya.
Yaani Lasbona, haya maneno yote yanatoka baada ya kuambiwa kwamba hawezi kucheza timu inayovaa nyoka nyoka ama ni nini?
Lazima yatoke kwa sababu huko umeletwa kwa ajili ya kitu fulani.
Tekeleza jambo lako then ondoka. Yaani kulikuwa hakuna haja ya yeye kusema kwamba alikuwa sijui hawezi kuvaa jezi ya manyoka nyoka. Yaani ni ku disrespect mpira. Kwa hiyo angetumia kauli nyingine kuwafurahisha waliomleta, kunogesha tamasha lao, sijui ni uchaguzi wao, maana sielewi. Uchaguzi unaenda mpaka saa 2 saa 3 kura hazijahesabiwa. Ndio maana nakwambia kuna shida. Kwa hiyo kama anaona si ni nyoka nyoka, tunamkaribisha. Kama jana alikuja kuangalia mechi, aje kwenye mechi yetu ya dabi. Yeye sasa tutajua ni nani nyoka. Wachezaji watakuwa uwanjani. Sasa kama yeye ni mchezaji au atakuwa ni nyoka jukwani, tutafahamu hiyo siku. Kama alikuwa anajiona yeye yuko perfect, hawezi kuvaa jezi ya manyoka nyoka. Sasa hizi wachezaji wote duniani wako kwenye vilabu vyao, wanasubiri klabu bingwa na shirikisho. Kwa hiyo yeye ndio mimi naona kama ni nyoka, yuko bado porini, anajitafuta mpaka msimu mwingine uje aweze kucheza.
Mmekasirika sana.
Yaani kauli ambayo inachefua mtu ambaye hujawahi kumuongelea mabaya, ulimkaribisha ukamlipia na tiketi ya ndege kwenye bonanza aje acheze hapa, anakuambia sijui mlizani. Yaani professionals kutegemea wa design ile anaweza kutoa maneno kama yale. Yaani kwa kweli yanakwaza, lakini sisi tunamwambiaje asije kuvaa nyoka nyoka, abaki huko huko avae rangi za ushetani.
Sawa, ujumbe umefika.
Shukrani, shukrani.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh, in! Wow,